Naomba unipe dakika 2, dakika 5 au dakika 3. Zimeenda sana. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu ameniwezesha, nimesafiri salama. Nimehama mkoa niliokuwepo, nimekuja mkoa mwingine. Namshukuru Mungu nimesafiri salama kwa ajili ya usalama wangu na maisha yangu kwa ujumla. Ndugu wa Tanzania, naomba mnisikilize. Tuna jambo la kwanza, tuna sababu ni kwa nini tunafaa tuandamane. Hiyo haina shortcut, hiyo haina maswali mengi. Tuna sababu nyingi nyingi nyingi, na wewe unazijua, hata UVCCM unazijua. Sema kwa sababu unapewa 10,000 10,000, wewe ni chawa, huwezi kubali. Tuna sababu ni kwa nini tunaingia barabarani tarehe 7 mwezi wa 7. Nirudi tangazo, mwambie mwenzako, mwenzako mwambie mwenzake. Ndugu zangu wa Tanzania, kama ndugu zetu wa Kenya majirani, sasa hivi hakuna barabara inayopitika, hakuna barabara, wamefunga barabara zote. Sawa, wanaharibu ili wapate uchumi bora. Wanauliza swali, kwa nini mpandishe bei ya mafuta? Sasa sio Tanzania tuna sababu za kuandamana. Kama wa Kenya wameingia barabarani ndani tu ya siku mbili, walisema kwamba tutaingia barabarani. Mimi nilikuwa nachukulia mzaha kabisa. Wameingia barabarani. Tumeshuka hivi kwenye gari, Mungu ni mwema. Ndio maandamano yanaanza. Sasa naomba niwaambie kitu moja. Kwa nini tunafaa tuandamane? Kama Wakenya wana uwezo wa kuandamana kwa ajili ya mafuta kupanda bei, inakuwaje huyu mama kahaba aliwaua Watanzania 10,000? 1, 2, 3. Achana basi 10,000, hata kama wangekuwa 200, hao ni watu wachache. Ila kwa namba ya CCM hao ni watu wachache sana kwa CCM. Lakini hawa watu 200 ni watoto ambao walizaliwa na mwanamke. Mama akapata mimba miezi 9. Akaleo mimba, akaileo mimba. Yaani hebu wewe mwanamke sikiliza, unanisikiliza kwenye comment section. Akaileo hiyo mimba miezi 9, unatapika, unapitia machungu, unajinyima kula vyakula vingine. Miezi 9 ukaenda leba. Pale leba si mchezo, umeenda pale leba, umeingia, umesikiliza maumivu ambayo uliyasikia mwenyewe. Alafu kuna mtu anakuja kumuua mtoto wako hata kama angekuwa mmoja. Unajisikiaje? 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 Hilo ni jambo la kwanza. Sasa Mtanzania asipoingia barabarani tarehe 7, wewe ni msaliti mkubwa, tena tufui kwa Mtanzania. Hauhitaji kuitwa mzalendo wa nchi. Hauhitaji kuitwa kama tu wanaandamana wengine majirani kwa ajili ya mafuta. Wewe walio ndugu zetu tarehe 29 ni wachache. Alafu kuna mtu anauliza hivi, Trump, kwani kuna ndugu yako mwenye aliuawa? Sisi wa Tanzania tunajuana kwa undugu, awe Msukuma, awe Muhaya, awe Mchaga, awe Mumeru, ni kwa nini aliuawa hata kama sijazaliwa naye? Ina maana uhai wa mtu sio muhimu kwenye taifa hili. Uhai wa mtu tuuchukue tu mzaa. Sasa nisikiza. 7 tunaingia kwa sababu wao watu wamezidi kutukasi. Yaani unapoamka angalau ukuwe salama. Mimi kuna mtu anasema mimi nimekuwa chizi. Nadhani kwenye comments mnaona watu wamesema kwamba Trump amechizi, alishaipata ajali. Ni kweli nimechizi. Mimi ni chizi kwa sababu waliofanya mimi nikawa chizi ni kuona damu za Tanzania zinamwagika chini, ni kuona ubongo wa Tanzania unamwagika chini, ni kuona ubongo. Mimi sioni ubongo wa mtu. Nilishangaa kuona ubongo wa mtu, mtu anapigwa risasi huku nyuma kuna baki wazi, ubongo unamwagika chini. Alafu kuna mtu ananiambia Trump niache kuongelea mambo ya maandamano. Yaani kwamba sisi tukiongelea maandamano ni maadui. Tutaingia barabarani. Hata mimi yani heri mimi nife kuliko kuona haya ambayo yanaendelea kwenye taifa letu. Aya, jambo la pili ni katiba mpya. Ndugu wa Tanzania, mnisikilize vizuri. Na siongei tu kwa mihemko, siongei kwa sababu mimi sitaki followers. You love me or not, I don't care. And I don't force love. Sitaji hapo nipende. Sitaji hapo nikubali. Mimi ninachosema ni kwamba katiba mpya ni lazima na iombwe, inadaiwa kwa damu. Alafu ngoja niambie jambo moja. Mliona zile damu ambazo zimemwagika tarehe 29? Hii inakuonyesha dhahiri dhahiri kwamba ukombozi wa Tanzania upo karibu. Ni sisi tunachelewa. Ukiona damu inamwagika kwenye taifa kama vile, ina maana imebaki nukta tuikomboe taifa letu. Imebaki nukta tuikomboe nchi yetu. Kutoka kwenye chatu mkubwa anajiita ni CCM. Sasa sikiza kwenye issue ya katiba. Kuna mtu naona CCM wanakuja na mjadala kwamba Irani katiba ya CCM inasema hivi, mama anafanya marekebisho ya katiba.
Aliyeomba marekebisho ya katiba ni nani? Sisi hatutaki marekebisho ya katiba, tunaitaka katiba mpya ambayo inamlinda mwananchi, ambayo inamjali mwananchi, ambayo inamdhamini mwananchi na mali zake, ambayo inadhamini ardhi ya mwananchi. Leo hii ngoja kama unapinga hili hivi, unajua sasa hivi kwenye shamba lako kukipatikana madini, serikali ndio inakuja kukupangia ule asilimia ngapi, mwekezaji ale asilimia ngapi, ama unyimwe kabisa au fukuzo kwenye eneo hilo, mwekezaji aingie. Ukweli uongo? Ukweli uongo? Mataifa kama ile ambayo nilipo, shamba ni la mwananchi, ardhi ni ya mwananchi, yeye ndiye anaipangia serikali, sio serikali mpangie. Sasa hiyo ndio katiba tunaitaka. Tunataka katiba ambayo ni jambo la kushangaza kwenye taifa hili. Kuna Watanzania bado wanaishi kwenye nyumba za nyasi, wanalala chini kwenye ngozi ya ng'ombe, ngozi ya ng'ombe. Ngozi ya ng'ombe. Kuna Mtanzania bado analala kwenye ngozi ya ng'ombe. Nyumba za nyasi na sio nyumba tu za nyasi, zimelala. Yaani kesho unaweza kosa kufika kesho. Yaani ndugu wa Tanzania, tuingie barabarani. Usipoingia barabarani na maana unataka kumsahau Humphrey Polepole. Huyu Humphrey Polepole tunamulilia sisi wa Tanzania kwa sababu alisimamia haki. Ina maana usipoingia barabarani tarehe 7 wewe ni msaliti. Inaonyesha kabisa wewe hauna uzalendo na nchi yako. Hauna uchungu na taifa hili, hauna uchungu na ustahili kuitwa hata mwanaume kwenye taifa hili. Unafaa tu valishwe tu, utolewe maumbile ya kiume, utupo kwenye nchi zingine kama Uganda, ufai kuitwa Mtanzania. Haufai hata kidogo. Sasa Sabasaba tuna sababu ni kwa nini tunaingia barabarani. Cha kwanza ni kutaka kujua kwa nini ndugu zetu walioa. Wewe Wasira, nimemsikia Wasira ameongea kitu moja. Ngoja kidogo, dakika moja tu ndugu zangu. Wasira ameongea jambo lingine hivi. Hakuna anayefurahia watu kufa. Sasa wanaishukuru tume ya Jaji Chande kwa kuweka wazi. Sasa wanataka kujua waliohusika kwenye mauaji ni akina nani. Wasira, haujui waliohusika kwa mauaji ni mama yako huyo, wewe muuaji huyo kahaba nenuka. Haujui kwamba ni Samia alihusika kuwaua ndugu zetu tarehe 29 na ndiye amri jeshi mkuu. Si ndiye amri jeshi mkuu, si ndiye msimamizi jeshi. Nani kuna amri ya kuua kama sio Samia? Nani kuna amri ya kusema shoot to kill kama sio Samia? Nani kuna na upanga wa jeshi kama sio Samia? Alafu kuja kutembea tu kwamba hakuna anayefurahi kifo. Na unajua aliyehusika ni nani? Huyo mama yenu huyo tu, mama yenu ndiye alihusika kwa mauaji, huyo mama yenu huyo kama huyo mama yenu, huyo mama yenu ndiye alihusika kwa mauaji. Muda mwingine nakasirika, inabidi hata nijipige mwenyewe makofi. Nijipige tu kwa sababu hata unatembea tu hujui. Yani tu hujui ni mama yenu alihusika. Alisema hakuna nyinyi wala nyonyonywe. Yeye ndiye amri jeshi mkuu. Hakutatokea nyinyi wala nyonyonywe. Sasa ni hivi, Sabasaba tunakuja mtuue. Si unajua mmezoea kuua. Sabasaba mpende msipende. Yaani kitaumana. Kitaumana, kitaumana. Yaani kitaumana. Tuambieni kina Mdude wako wapi? Kina Soka wako wapi? Kina Humphrey Polepole wako wapi? Achana, Tundu Lissu tunajua uko ndani mzima. Maana pia tunasikia fununu kwamba anaumwa tumbo. Anaumwa tumbo. Yule Tundu Lissu anaumwa tumbo. Unajua Tundu Lissu sio kwamba anapendwa, anapendwa kwa sababu anamsemea haki. Si kwamba ni kwa ajili ya Chadema. Maana nimesikia wanasema oh, muifite Chadema. Jaribuni. Unajua mmewachukua Tanzania kama ni wajinga, kama hawakutahiriwa hivi, yani kama sisi sasa ni mazezeta, mazombi, majinga fulani hivi ambao mmetuweka kwenye chupa zenu. Kama ni madawa ambayo Nyerere alituwekea, madawa yameisha. Na kama Nyerere alienda kwa mganga akatuingiza kwenye chupa, kwenye mizimu akatuingiza kwenye chupa Tanzania wote. Akaturoga akili. Hizo sasa tumeamka. Madawa yameisha. Sasa tuko na Yesu ambaye anatutegemea, Mungu ambaye uko upande wetu. Tutapambana na taifa letu. Haiwezekani jirani anaandamana kwa ajili ya mafuta, sisi tukapo tumenyamaza kwamba hakuna mtu, tutaandamana. Tunarudi, tunakuja tena ya 7 mwezi wa 7, tupo barabarani. Wanangu, nikimalizia, tuna Discord. Download app inaitwa Discord. Nenda kwenye app, nenda kwenye Play Store, download app inaitwa Discord. Andika Discord itakuletea. Ingia, weka email fake, sio lazima email original. Weka email fake, ingia pale, andika mbele kamilifu. Jiunge na sisi. Tupange mikakati ya kuingia barabarani tarehe 7. Tupo wengi na tunataka taifa letu tulikomboe. Asanteni sana. Sabasaba tunakuja. Sabasaba tunakuja.